Kwako kwa ajili ya kuweza kupata uwezo wa kwako na nguvu za kwako. Lakini kipekee zaidi, Bwana wetu na Mungu wetu wa milele, vile ambavyo unaendelea kunena na sisi kwa ajili ya kazi za mikono ya kwetu, kwa ajili ya uchumi wa kwetu. Na wewe ulizungumza waziwazi ya kwamba hautakaa uachie uamsho kama Bwana hautaachia kwanza uwezo ulio mzuri wa kiuchumi wa kifedha kwa watoto wa kwako. Nami ninaomba kwa ajili ya kila mmoja mmoja ambaye Bwana amepata neema ya kusogea madhabahuni pako. Amini, jioni hii ya leo mkono wako wenye rehema na neema ukamguse, ukatamalaki kwa ajili ya kwake. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha kwetu, na kila aliye na pumzi na aseme amen. Na tumpigie Yesu makofi mazuri mengi mengi na vigelegele, na tunaweza tukaketi panapo uwepo wa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo ameweza kuiachilia katikati yetu, na tumekuwa na siku kadha wa kadha za kujifunza kuanzia siku ile ya Jumapili asubuhi mpaka jana, na leo tena tutatumia muda kidogo kwa ajili ya kujifunza tena, lakini siku ya kesho ya Ijumaa tutaitumia maalum kabisa kwa ajili ya maombi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutatumia siku ya kesho kwa ajili ya kuweza kuomba na kutafuta uso wa Mungu kwa ajili ya siku ya kesho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tutakuwa na maombi maalum kabisa kwa ajili ya zile ajenda zote ambazo nilikuwa nazizungumza. Kama ulikuwa uko pamoja na mimi siku ya kwanza, niliweza kuzungumza kwa habari ya mikono ambayo ilikuwa imeambatanishwa na uzito wa kiroho. Lakini siku ya pili nikazungumza kwa habari ya mikono ambayo inazalisha tabu, na jana nimeanza kuzungumza kwa habari ya mikono ambayo imefungwa kwa njia ya ndoto. Maana yake kama unanisikiliza vizuri utagundua moja ya njia ambayo adui anaweza akatumia kuifunga mikono ya kwako ni pamoja na ndoto ambazo tunaota mara zote, siku zote. Adui anaweza akazitumia kama tanzi za mikono ya kwako kufungwa na ukabaki katika hali ya kupambana huku na kule, lakini hakuna ambacho kinaendelea kwenye maisha kwako. Na kwa wale ambao walikuwepo jana, wanakumbuka nilizungumza mambo makubwa matatu, elimu ya jumla inayohusiana na masuala ya ndoto. Nikasema ndoto ni mlango, amini, ndoto ni mojawapo ya njia ambayo Mungu anatumia kuwasiliana na mwanadamu. Tukasoma kile kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari ule wa 14 na wa 15. Kwa hiyo nikasema Mungu anapotaka kuwasiliana na wewe, Mungu anapotaka kuwasiliana na mimi, mara zote atatumia ndoto. Na nilizungumza nikasema njia zipo nyingi, lakini njia nyingine ndani yake zinahitaji kuwa na utulivu, zinamhitaji mtu awe na utulivu, na kwa sababu tulio wengi utulivu umekuwa mdogo, kwa hiyo Mungu anatusubiria tukiwa tumelala. Mungu anatafuta utulivu wa usingizi ili aweze kuzungumza na wewe. Lakini nikasema kitu cha pili ambacho unapaswa kujua, ndoto zimebeba nyakati. Kwenye kila ndoto unayoota ndani yake kuna nyakati. Kuna ndoto zimebeba nyakati zilizopita, kuna ndoto zimebeba nyakati zilizopo, kuna ndoto zimebeba nyakati zinazokuja. Na nikasema ndoto zilizobeba nyakati zilizopita, tafsiri ya kwake zina majibu kwenye wakati uliopo, na ndoto ambazo zimebeba majira yaliyopo zina majibu kwa wakati unaokuja. Narudia tena, ndoto zilizobeba nyakati zilizopita. Ukiota ndoto ambazo ndani yake zina matukio ambayo yanaonyesha tayari yalishapita, sijui uliposoma, inawezekana ni shule ya msingi ama ni sekondari ama ni chuo kikuu, inawezekana ni eneo ambalo uliwahi kufanya kazi miaka ya nyuma, inawezekana ni watu ambao uliwahi kuwa nao na mahusiano, ama ni watu ambao uliwahi kuishi nao mahali fulani miaka ya nyuma. Kwa hiyo ukiota ndoto yoyote ambayo imebeba nyakati zilizopita, tafsiri ya kwake inakupa majibu ya maswali ama changamoto ama shida ulionayo sasa hivi. Ukiona Mungu anakuletea ndoto zaidi ya mara mbili, mara tatu, mara nne, ambayo ndani yake unaona kabisa imebeba nyakati zilizopita, uwe na uhakika Mungu anajaribu kukwambia kuna hali unakumbana nayo sasa hivi, kuna kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye maisha kwako, anajaribu kukuonyesha chanzo cha hilo tatizo ni wapi. Lakini nikasema ukiota ndoto ambayo imebeba mambo ya wakati huu, Vitu vilivyopo sasa hivi. Wakati mwingine labda unafanya biashara, lakini kipindi ukilala Mungu anakupa ndoto za biashara kubwa ambayo kiuhalisia sasa hivi inawezekana haipo. Wakati mwingine labda kwenye vitu ambavyo unavyovifanya Mungu amekuwa akiachilia, unaona mambo makubwa, lakini ukienda kwenye uhalisia huwezi kuona matokeo yake. Nakumbuka ile habari ya Elia alipokuwa anaomba kwa ajili ya mvua, Biblia inasema aliomba zaidi ya mara saba zaidi. Mara ya kwanza anamtuma mjakazi wake, nenda kaangalia, na angalia, anamwambia sioni chochote. Lakini kwa kadiri alivyokuwa anazidi kuomba na kuomba, kile alichokuwa anakiona moyoni baadaye kilikuja kutokea katika uzuri wake na katika ubora wake. Tafsiri ya nini? Tafsiri yake manake nini? Kuna ndoto ambazo tunaziota majira haya tulionayo. Ndoto zilizo nyingi zimebeba mwelekeo wa kule tunapokwenda. Kule tunapokwenda mara nyingi zimebeba mwelekeo wa kule tunapokwenda. Lakini nikasema jambo la tatu jana, nikasema eneo unalolala linaamua aina ya ndoto utakazoota. Eneo unalolala mara zote huwa linaamua nini unaota. Katika tafsiri nyingine, lazima eneo lako unalolala liwe vizuri, kwa maana ya kwamba anga unalolala liwe na umiliki wa Mungu mwenyewe, na ardhi vile vile unayolala iwe na umiliki wa Mungu mwenyewe. Kwa sababu kuna watu walilala mahali mahali. Jana nilivyotoka hapa, kuna mtu mmoja alikuwa anatufuatilia kwa njia ya YouTube, akaniandikia, akaniambia, mtumishi, tuliwahi kupita kwenye mafarakano makubwa sana mimi na mume wake. Anasema tulipokwisha kufunga ndoa, honeymoon yetu tulienda mahali fulani, akanitajia hilo eneo. Akasema tulienda mahali fulani kama sehemu ya honeymoon ya kwetu. Na anasema unfortunately, baada ya kulala usiku mmoja kwenye lile eneo ambalo tulienda, asubuhi yake tuliamka na tulifarakana kwa kitu kidogo sana. Aliniambia ni kitu gani. Na akasema tokea hapo tukawa ni watu wa mafarakano na mafarakano na mafarakano na mafarakano. Akasema ikafika mpaka tukafikishana kwa mchungaji ambaye aliwafungisha ndoa. Wakapeleka hiyo kesi yao. Walipofika kule, mchungaji akawaambia, kabla hatujaweza kusuluhisha, ninaomba niombe. Kipindi mchungaji anaomba, mwanamke akaanguka chini. Alivyoanguka chini, mapepo yakapanda. Mapepo yakazungumza. Huyo mama ananisimulia, anasema mapepo yakasema, walikuja walitufuata sisi hotelini, sisi hatukuwataka, walikuja sisi tumemwingia huyu mwanamama. Kwa hiyo tunachofanya tunaachilia roho ya mafarakano, roho ya mafarakano, ndoa yao isiwe na amani, isiwe nzuri, isiwe bora, isiwe njema. Sasa utaona kwamba kilichopelekea mpaka hayo yote yanatokea ni eneo walilokuwa wamelala. Sasa sisemi vibaya, sisemi sio vizuri kwenda labda kulala mahali pazuri na wale ambao unaowapenda, lakini nazungumza unafanya kitu gani unapofika kwenye eneo lililo geni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na tulimtazama Yakobo kama case study, namna ambavyo aliweza kwenda kulala mahali, na maandiko yanatuambia nini alichokutana nacho alipoenda kulala. Biblia inasema akaona ngazi imetoka kwenye nchi. Nataka uone hii kitu. Jana sikuizungumza, lakini nataka uione. Biblia inasema akaona ngazi imetoka kwenye nchi, yani ngazi imesimamishwa kutoka kwenye nchi, na ncha yake, ncha ya ngazi, yani mwisho wa ngazi unafika mpaka mbinguni. Maana yake lile eneo lilikuwa connected katika ardhi na katika mbingu pia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna watu hawajanielewa. Nimesemaje? Biblia inasema ile ngazi ilishika katika nchi, yani ilikuwa imeshikamanishwa na nchi, na ikaenda straight ikaconnect panapo anga, panapo mbingu. Kwa hiyo manake ngazi ilikuwa imefika kwenye mbingu na ilikuwa imefika kwenye nchi. Manake Yakobo alilala eneo ambalo ardhi ya pale ilikuwa na utawala wa kimungu na anga la pale lilikuwa na utawala wa kimungu. Na nikazungumza kitu cha pili, nikasema akaona malaika wanapanda na kushuka. Nikakwambia kama malaika wangekuwa wanashuka, tungesema wamekuja kwa ajili ya Yakobo, si specific kwa ajili ya Yakobo. Lakini maandiko yanasema walikuwa wanapanda na kushuka. Kama walianza kusema kupanda, maana yake si tu kwamba malaika walikuja kwa ajili ya Yakobo, lakini lile lilikuwa ni eneo la kimungu, yaani yalikuwa ni makazi ya malaika. Kwa sababu hiyo alipoenda kulala, na ndio maana alipoamka alisema Mahali hapa kumbe pana Mungu na mimi sikujua. Tafsiri ya kwake alikuwa amelala pasipo kujua atmospheric condition, hali ya kiroho ya kwenye lile eneo, ya ardhi na anga la mahali pale. Ndio maana alivyoamka asubuhi, ndoto aliyoiota ilimtambulisha kujua kwamba eneo ulilolala pana Mungu. Na akaguswa akabadilisha mpaka lile eneo, akaamua aliite Betheli, yaani lango la Mungu. Na Biblia inasema lile eneo mara ya kwanza lilikuwa linaitwa Luz. Ukitafuta tafsiri ya Luz, maana yake ni eneo ambalo halina matumaini, ni eneo ambalo halina faraja, ni kama eneo la makaburi, Luz. Kwa hiyo alivyoamka akasema, hili haliwezi kuitwa eneo ambalo halina matumaini kwa sababu ni lango la Mungu. Kwa hiyo Biblia inasema akalisimamisha jiwe moja, then akamwaga mafuta kwenye lile jiwe kwa ishara ya kuanointi. Wenzetu kipindi cha Agano la Kale walikuwa wanatumia mafuta kama ishara ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni kama aliliweka wakfu lile eneo, alafu akasema from now onwards ili eneo litaitwa Betheli. Na pale ndipo ambapo aliweka kiapo chake mbele za Mungu, akamwambia Mungu, endapo kama ukinifanikisha huku ninapokwenda, nitakupa sehemu ya 10 ya kila kitu utakachonipa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani ama ni kwa jinsi gani mahali unapolala panaweza pakatengeneza ndoto, panaweza pakakupa sapoti kwa ajili ya maisha ya kwako, au panaweza paka kudidimiza. Fikiria hawa wanandoa wameenda kwenye honeymoon, lakini wanafika honeymoon, hili ndilo linalozaliwa, roho ya mafarakano inazaliwa. Na roho ya mafarakano inapozaliwa, wanakuja wanaombewa, essence inaonyesha ni eneo walilolala. Ni maeneo mangapi tumelala na mwisho wa siku tuliondoka na vitu visivyokuwa vya kwetu? Ni maeneo mangapi tumelala na mwisho wa siku tukabeba mambo yasiyokuwa ya kwetu? Sasa hii ilikuwa ni sehemu ya ndoa ilivurugwa. Je, ni maeneo mangapi tumelala na uchumi wa kwetu ukaharibika? Sawa sawa na somo la kwetu. Kwa sababu nilikuwa najaribu kukuonyesha eneo unalolala linaweza likadetermine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna watu wana hati miliki za viwanja za damu na nyama, lakini hawana hati miliki za eneo katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo katika damu na nyama ni kweli umenunua hiyo ardhi, una kipande cha karatasi kinachoonyesha jina lako, kinachoonyesha labda gharama ya hela ulionunua na mashahidi ambao walikuwepo kipindi unanunua. Okay, hiyo hati miliki ya damu na nyama, je, unayo hati miliki ya namna hiyo ya kiroho? Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo utakuja kugundua eneo lolote lile, nilizungumza jana, aidha Mungu amekupa neema umejenga, au Mungu bado hajakupa neema, ama unaendelea kujenga nyumba yako, kwa hiyo upo kwenye nyumba za kupanga. Hakikisha hilo eneo unalimiliki, sio tu kwenye ulimwengu wa damu na nyama, lakini na kwenye ulimwengu wa kiroho pia. Wewe ndo unakuwa boss. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wewe ndo unakuwa boss. Nini kiingie, nini kisiingie. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana na eneo lako unalolala, kwa sababu kwenye eneo lolote lazima kunakuwa kuna mabosi ambao wanamiliki kwenye ulimwengu wa kiroho, na anayemiliki kwenye ulimwengu wa kiroho ana nguvu kubwa sana kuliko anayemiliki kwenye ulimwengu wa damu na nyama, kwa sababu anayemiliki kwenye ulimwengu wa kiroho ndo anaamua life standard ya watu, maisha ya watu yaweje, wafanye nini, nini wasifanye. Hello, hello, hello. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri mengi na vigelegele. Kwa hiyo nilitaka hilo ulifahamu, ulijue kwamba eneo unalolala linaweza likawa na mchango mkubwa sana wa ndoto ambazo umekuwa ukiziota mara kwa mara kwenye maisha ya kwako. Kwa hiyo ukitaka, oh, asante Roho Mtakatifu, ukitaka kubadilisha aina za ndoto unazotaka kuota, ombea vizuri eneo lako unalolala, kwa sababu eneo lako unalolala linatutambulishia aina za ndoto unazohitaji kuota. Hello, amen. Sasa leo ninatamani tuende mbele kidogo. Natamani kuzungumza mikono iliyofungwa panapo malango ya miji. Mikono iliyofungwa panapo malango ya miji. Mikono iliyofungwa panapo malango ya miji. Nisaidie kufungua kile kitabu Cha Isaya, amini Ezekieli. Ezekieli sura ile ya 11, tutasoma mstari wake ule wa kwanza. Tutakwenda tukirukaruka kwa sababu ya muda wetu ili tuweze kukimbizana hapa. Nataka leo tuandike na zile prayer point ambazo tutaomba nazo kesho, lakini ikumbukwe vile vile kesho tutatoa na sadaka maalum kabisa kwa ajili ya maombi ambayo tutakuwa tunayaomba kwa ajili ya siku ya kesho. Kwa hiyo andaa moyo wako na sadaka ya kwako maalum kabisa kwa ajili ya maombi ya kesho. Nitazitamka baadaye prayer point, baadaye utaziandika. Na uwaga ninaamini maandalizi yanaanzia nyumbani. Kwa hiyo ukianza kuziombea kipindi unarudi nyumbani, kipindi uko nyumbani, kesho ukija tunauchochea moto ambao tayari umekwisha kuuchochea. Mikono iliyofungwa panapo malango ya mji. Nisikilize kwa makini sana. Ezekieli sura 11, natamani nikufundishe ili uweze kunielewa vizuri. Na hii wale wafanyabiashara, kama kuna mfanyabiashara humu ndani, upo unafanya biashara sokoni, unafanya biashara kwa wafanyabiashara, ukisikiliza hii, vijana wanasema ni kodi ambayo itakufanya utaenda mbali sana. Kwa wale wafanyabiashara, hii kodi itakufanya utaenda mbali sana. Kitabu cha Ezekieli sura ile ya 11 na mstari wake ule wa kwanza, maandiko ya Mungu yanasema kama ifuatavyo: Tena Roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki. Sema lango la upande wa mashariki. Ongeza sauti yako, sema lango la upande wa mashariki. Toa sauti kana kwamba mvua haijanyesha. Sema lango la upande wa mashariki. Biblia inasema Roho akanileta mpaka lango la upande wa mashariki. Naenda taratibu kabisa leo. Wa nyumba ya Bwana lililoelekea upande wa mashariki. Na tazama mahali pa kuingilia palango walikuwako watu 25. Emsema mahali pa kuingilia palango. Ongeza tena sauti yako, mahali pa kuingilia palango walikuwako watu 25. Alafu anasema katikati yao nikamwona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Tuweke hapo nukta, tutarudi tena kusoma. Sasa unielewe, ninaposema mikono iliyofungwa panapo malango, tuanze na neno malango au lango. Lango au malango. Lango maana yake ni moja, malango maana yake ni mengi zaidi ya moja. Na tunapotoa tafsiri ya malango, tunatoa ni eneo ambalo linaweza likawa kwenye ulimwengu wa damu na nyama, ama linaweza likawa katika ulimwengu wa kiroho. Lakini ni eneo linaruhusu watu kuingia na kutoka. Ni eneo ambalo linawaruhusu watu waweze kuingia mahali na kutoka. Kwa mfano, tukisema lango la kanisa, moja kwa zote tunaangalia lile pale mbele yetu. Kwa hiyo ni eneo ambalo linaweza likatusaidia sisi kutoka au kuingia mahali. Sasa malango haya yako maeneo mengi mengi. Haya malango unaweza ukayakuta kwenye mtaa. Kwa mfano kwenye ile mitaa ambayo imetengenezwa kwenye ramani nzuri za mipango miji, kuna mahali wengine wameweka mpaka checkpoint. Yaani kwamba sasa mimi nakaa mtaa unaitwa mtaa wa Umoja. Tukiwa tunaingia kwenye mtaa wetu wa Umoja, kuna checkpoint kabisa. Kuna Wamasai wako pale. Kwa hiyo mtaa wa Umoja pameandikwa kabisa bango mtaa wa Umoja. Kwa hiyo ukiwa unaingia, tuna lango letu ambalo watu wanaweza wakaona ni kitu tu cha damu na nyama, lakini kina tafsiri katika ulimwengu wa kiroho. Si tu kwamba watu watapita katika namna ya damu na nyama, lakini vile vile kuna vitu vinapitishwa katika ulimwengu wa kiroho, kwa sababu lile ndilo lango linalowafanya waweze watu kuingia ndani ya mtaa wa Umoja au kutoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hayo ni malango ambayo yapo kwenye mitaa, lakini kuna malango ambayo yako kwenye miji. Sasa kuna mengine yanaweza kawa yanafahamika katika ulimwengu wa damu na nyama.
kwamba lile ni lango la mji, lakini mengine huwa hajulikanagi. Ukienda mbali zaidi, kuna malango ya kitaifa, malango ya kinchi, eneo ambalo linaweza likaingiza watu na likatoa watu. Okay, ngoja nikusaidie. Airport ni lango, na ndio maana angalia kipindi cha corona, corona ilivyopamba moto, angalia wapi palifungwa. Airport zilifungwa, bandari kuna namna zilizuiliwa, mipaka Hororo, sijui kule Namanga, kote palifungwa. Kwa sababu ni nini? Yale ni malango ya taifa ama malango ya nchi, kwamba yanaweza yakaingiza watu na yakatoa watu. Sasa uwe na uhakika watu wanaoingia kuna vitu wanaingia navyo, na watu wanaotoka kuna vitu wanatoka navyo. Na bad enough inspection ama ukaguzi unaofanyika, tunaangalia mambo ya damu na nyama peke yake. Pasipoti yako inafanya kazi, haujabeba silaha yoyote? Je, ulivyovibeba hujabeba magendo, hujabeba vitu vibaya? Tunafanya ukaguzi wa mambo ya kimwili peke yake, hatufanyi spiritual check up. Kwa hiyo nimekutajia hayo ni malango ambayo yapo na kuna vitu vinafanyika kwenye hayo maeneo. Mwaka jana Mungu alinipa neema nikaenda Israeli, na moja ya utamaduni ambao niliusoma na niliuelewa sana katika taifa la Israeli, kipindi cha ukifika Israeli, Yerusalem, kuna Yerusalemu ya zamani na kuna Yerusalemu mpya. Yerusalemu mpya ndo ambayo imebeba historia ya kwenye Biblia. Na ukienda kwenye miji ya zamani, moja ya kitu ambacho nilichojifunza, miji ya zamani ilikuwa inazungushiwa kuta. Yaani kwa mfano sisi hapa tuseme mji wetu wa Mbezi Luis wote unakuwepo ndani ya ukuta, alafu kunakuwa kuna lango moja. Na ndio maana kama umesikia hapa tumesema Ezekiel anasema Roho akaninua akanipeleka mpaka kwenye lango la mashariki. Jina la Bwana libariki sana. Tulipoenda kwenye Yerusalem ya kale iliyobeba historia ya kwenye Biblia, tulikuta ule mji kibiblia una malango 12. Yerusalem una malango 12. Manake ulipozungushiwa ukuta. Okay, kuna watu wanasema mbona mtumishi hapo umetuacha kidogo. Kusoma kile kitabu cha Isaya 62 mstari wa 5, wa 6 na wa 7, anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, Yerusalem. Na kama nilivyokuambia, mji wa Yerusalemu ulikuwa umezungushiwa kuta, na zile kuta ni pana kiasi kwamba mimi mtu kama Mfinanga, hivi mimi nilivyo na umbo langu, tunaweza tukatembea watu kama watatu juu ya zile kuta na hamna shida yoyote. Vizuri kabisa. Na wanasema walitengeneza hivyo kwa sababu za kiulinzi. Kwa hiyo ndio ile anasema nimeweka walinzi juu ya kuta zako, Yerusalemu. Sasa kibiblia Yerusalemu ina malango 12 na kila lango lina tafsiri yake, na kila lango kuna watu wake walikuwa wanaingia. Lakini kwa sasa hivi kuna malango 8, sababu zipo za kibiblia. Na yale malango mengine yote yako wazi. Lango moja tu ndo ambalo limefungwa, lango la mashariki. Sasa lango la mashariki ni lango ambalo ukikaa kwenye lile lango la mashariki ambalo haliko wazi, limefungwa, linaitwa prophetic gate, lango la kinabii. Yaani hilo likifunguliwa ujue mwanaume anarudi, anatuchukua, tunaenda naye nyumbani kwa Baba mbinguni. Limetazama mlima wa Mizeituni, na mlima wa Mizeituni ndipo ambapo Yesu alipaa na alituahidi akatuambia, sio yeye aliyetuahidi, lakini wale malaika ambao walikuwa wako pembeni, wanafunzi kipindi wanashangaa Yesu anabebwa, wale malaika walikuwa wako pembeni wakasema, ndugu huyu alivyoondoka ndivyo atakavyo rudi. Maana yake prophetically kinabii, Yesu atarudi pale pale kwenye mlima Mzeituni, alipopaa ndipo atakaporudi. Na atakaporudi, maana yake akishuka kwenye mlima wa Mzeituni, mlima wa Mzeituni na lile lango la mashariki ambalo limefungwa vinatazamana. Kwa hiyo atashuka kwenye mlima wa Mizeituni, ataenda, kuna bonde hapo katikati linaitwa Kidron, bonde la Kidron. Atashuka hapo katikati, atanyanyuka, atakuja, ataingia kwenye lango la mashariki. Sasa ndo unabii utatimia. Na kwa sababu hili lango la mashariki kabla halijafungwa ndo lango ambalo makuhani walikuwa wanaingia kwa ajili ya kwenda kutoa sadaka, kwa ajili ya kwenda kupeleka sadaka za kuteketezwa, ili lango la mashariki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nimejaribu tu kukupa picha ya malango. Sasa tutoke Israeli na Yerusalem, turudi kwenye biashara yako, Turudi unapoishi, turudi mji uliozaliwa, turudi mji unaokaa. Kwenye miji kuna malango, unaweza usiyajue. Kwa mfano, kuna moja ya vitu ambavyo mimi Mungu alinionyesha, roundabout nyingi ni malango. Roundabout nyingi ni malango. Njia panda kubwa nyingi ni malango. Na ndio maana fuatilia vizuri, utaona ajali zinatokea mara kwa mara kwenye maeneo yenye junction, maeneo mengi yenye mikusanyiko ya watu, maeneo mengi ambayo kuna wingi wa watu, population ni kubwa kwenye hilo eneo, ni malango. Halo. Katika tafsiri nyingine, mahali penye makusanyiko ya watu kuna malango ya kiroho. Yaani kwa mfano sisi tunapozungumza pale Mbezi Luis pale, ile stendi ya mabasi ni lango, kwa sababu kuna vitu vinaingia, kuna vitu vinatoka. Ukizungumzia Kariakoo, Kariakoo ni lango. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wangapi mnanielewa elewa kidogo? Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Najaribu kukupa kwanza maarifa ya kawaida alafu tuingie. Sasa angalia, Biblia inasema kwenye hili lango la mashariki kulikuwa kuna watu 25. Na msisitizo wangu uko hapa. Msisitizo wangu uko hapa. Sema tena roho ikaniinua. Ongeza sauti yako, sema tena roho ikaniinua. Ongeza tena sauti yako, sema tena roho ikaniinua. Maana yake Ezekiel vitu alivyokuwa anaviona vilikuwa sio vya damu na nyama. Sikasema tena roho ikafanyeje? Ikamuinua. Maana yake alikuwa haoni, hatumii macho ya damu na nyama kuona kile alichokuwa anatuelezea. Alikuwa anatumia macho ya rohoni, kwa sababu ni roho ndiye aliyemuinua. Rudi kwenye Biblia yako. Nataka unielewe. Nataka unielewe. Rudi kwenye Biblia yako. Ezekiel sura 11 mstari wa kwanza. Ezekiel sura 11 mstari wa kwanza. Nataka unielewe, rudi kwenye Biblia yako. Sikiliza maneno namna ambavyo Biblia inatuambia. Biblia inasema tena roho ikaniinua. Sema tena roho ikaniinua. Na komaa hapo na kusisitizia hapo, kwa sababu anaposema tena roho ikaniinua, maana yake vinavyofuatia sio vitu vya damu na nyama, sio vitu vya ulimwengu wa damu na nyama. Anazungumza vitu alivyoviona rohoni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hata watu 25 ambao aliwaona, hakuwaona kwenye namna ya damu na nyama, aliwaona katika jinsi ya rohoni. Halo, halo, pigie Bwana Yesu makofi mazuri mengi na vigelegele. Hata watu ambao alifanikiwa kuwaona walikuwa sio watu wa damu na nyama, aliwaona katika namna ya rohoni. Ni watu ndio aliwaona, lakini katika jinsi ya rohoni. Kwa hiyo Hezekia, Mungu anamchukua katika roho, anampeleka panapo lango la mashariki. Akimfikisha panapo lango la mashariki, anamuonyesha watu 25 wameketi panapo lango. Alafu Biblia inatuambia watu hawa 25 wakuu wao walikuwa wako wawili, yani kiongozi ama viongozi wa hili kundi wanatajwa pale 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 kwenye ule mstari wa kwanza, wanatajwa pale pale kwenye ule mstari wa kwanza. Na anasema hivi, na katikati yao nikamuona Yaazania. Kwa hiyo Yaazania ni mtu ambaye huyu nani alikuwa anamjua, Ezekiel alikuwa anamjua Yaazania kwa sababu alitaja jina lake na akataja na ubini wa baba yake, kwa sababu maandiko yanasema na katikati yao nikamuona Yaazania mwana wa Azuri. Inawezekana ni mtu anafanya naye biashara, inawezekana ni mtu anafanya naye kazi, akamuona Yaazania mwana wa Azuri. Lakini bad enough anasema nikamuona na Pelatia mwana wa Benaya. Yupo katika ulimwengu wa roho, anaonyeshwa watu 25 na Mungu anamwambia hawa wawili ni viongozi. Anapowatazama katika macho anaona huyu ni Yaazania, huyu ni Pelatia. Sasa angalia hawa watu 25 kwenye lango. Kumbuka wako kwenye nini? Kwenye lango. Wanafanya nini? Mstari wa pili. Angalia wanachokifanya. Mstari wa pili. Anasema akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu.
Hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya. Hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu. Manake wamekaa kwenye lango la mji watu 25. Wanachofanyaje? Wanatunga uovu kwa ajili ya mji mzima. Wanafanya mashauri mabaya kwa ajili ya mji mzima. Nataka uelewe kwamba Biblia inazungumza habari ya watu ambao walikuwa wameketi panapo malango ya mji. Wanachokifanya ni wanatunga uovu. Wanachokifanya ni wanatoa mashauri mabaya. Kwa hiyo wewe unaweza ukajihisi ndiye unayefanya mashauri kwenye huo mji uliokuwepo, kwenye hilo eneo lililokuwepo, lakini kuna watu wameketi panapo malango, wanachofanya ni kuhakikisha wanatunga uovu kwa ajili ya kwako, wanatunga mashauri mabaya kwa ajili ya kwako. Wewe unaweza kujiona kwamba kuna matukio yanatokea, mbona haya matukio ni kama hayaeleweki, mbona haya matukio ni kama vile hayaeleweki eleweki, lakini wako watu wameketi panapo malango ya mji, wanatunga uovu, wanatunga mashauri mabaya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hawa watu kazi yao kubwa ni kutunga uovu. Okay, labda nikupe vitu hivi utanielewa. Aliyeketi panapo lango la mji, kwanza ana ushawishi juu ya mji. Ni watu ambao wakiongea katikati ya mji wanasikilizwa kiwepesi. Rudisha mawazo yako kwenye biashara, rudisha mawazo yako nyumbani kwako, rudisha nyumbani yako mawazo yako kwenye mji unaotoka. Kuna watu wakizungumza maneno yanazingatiwa. Unaweza ukalalamika, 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 kisifanyike chochote, lakini yeye akitokeza akizungumza neno lake moja, watu wanatii, kwa sababu hazungumzi tu kama kuzungumza, anazungumza akitoka panapo lango. Aliyeketi panapo lango ana mamlaka juu ya watu wote walioko ndani ya hilo eneo. Sasa hivi pale kungekuwa kuna mtu anakaa kwenye mlango ama kwenye lile lango la kanisa. Kwa mfano tuchukulie siku za Jumapili, wazee wetu wa kanisa wanavokaaga pale. Kuna kipindi ukifika liturujia inaendelea, mzee wa kanisa anakuambia huwezi kuingia sasa hivi. Na anavaa uso wa mbuzi, yuko kazini. Anasubiria mpaka huku mchungaji aseme na wale walioko nje wanaweza kufanyaje kuingia. Ndio unasikia unaweza ukafanyaje ukaingia. Manake anayeketi panapo lango ana mamlaka juu ya watu walioko ndani ya lango. Yeye ndo anaruhusu nini kisiingie, nini kisitoke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Manake yeyote anayeketi panapo lango ana mamlaka juu ya watu walioko kwenye hilo eneo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo nimesema aliyeketi kwenye lango ana ushawishi. That is number one. Namba mbili, ana mamlaka. Anayo mamlaka. Kwa hiyo hawa ni watu ambao sasa kama Biblia inavyosema wanaweza wakatunga uovu, wanaweza wakaachilia mashauri mabaya katikati ya watu. Sijakumalizia, ona kilichotokea. Angalia mstari tunaendelea kusoma, ni Biblia ndio inajijibu yenyewe kwa yenyewe. Akaniambia watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu. Angalia mstari wa 3, angalia mstari wa 3, angalia mstari wa 3. Wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu. Wasemao wakati wa kujenga nyumba si karibu. Maana yake moja ya maamuzi wanayoyafanya ni kuwafanya watu wasiweze kujenga nini? Nyumba. Kwa hiyo wewe unaweza ukafikiri unashindwa kujenga nyumba kwa sababu hauna hela za kujenga nyumba. Unaweza ukafikiri unashindwa kujenga nyumba kwa sababu labda hauna financial ya kuweza kukusaidia kuweza kujenga nyumba. Lakini kumbe watu wameketi panapo malango na wanachofanya ni hiki, wanasemaje? Asiwepo mtu wa kujenga nyumba, asiwepo mtu wa kujenga nyumba, asiwepo mtu wa kujenga nyumba. Ngoja labda nikupe mifano michache ambayo mimi nimekutana nayo, kesi ambazo unaweza ukanielewa. Nimefika mahali, tulienda kuhubiri mahali, tukaja kugundua kila binti anayekaa kwenye lile eneo kwanza ni lazima aishie form 2, alafu aishie form 2 akiwa na ujauzito. It's common. Tuliuliza wenyeji, wenyeji wanatuambia mabinti wetu hapa wanaishiaga form 2, na wakiishia form 2 wanaishia wakiwa na ujauzito.
Sasa kumbuka, siku hizi inaruhusiwa kwamba mtu anaweza akapata ujauzito na akaendelea na shule, akajifungua mtoto wake then akarudi tena shuleni. Lakini anasema ndo inakuwaga mwisho, yani wakifika form 2 wakipata ujauzito it's over, na shule tena hawataki. Na ni mabinti wote wako pale, unaona hiyo ni hali inawakuta. Tunaomba Mungu anatuambia malango ya hili eneo ndo hiki anachozungumza. Kinachozungumzwa na malango ni hiki mnachokiona. Tukaenda mahali watoto wa kiume wanaishiaga darasa la 7. Hata akifaulu kwenda form 1 wapi wapi, haendi popote, ni darasa la 7. Tunaomba, tunaambiwa shida ipo panapo malango. Malango ndicho anachozungumza. Tukaenda mahali uchumi status. Unajua unafika mahali uchumi wote watu wanakuwa na uchumi level inayofanana. Wote wana level moja ya uchumi. Yaani kuanzia mwenyekiti wao mpaka msharika wa mwisho kabisa. Uchumi ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi, ni hivi. Uchumi uko sawa. Ukitazama vizuri na ukiomba kwa jicho la rohoni, Mungu anakurudisha panapo malango, kwa sababu malango ndicho anachozungumza kwamba kusiwepo na mtu atakayevuka hapa. Katika tafsiri nyingine kwenye ulimwengu wa kiroho inachorwa mipaka, na ile mipaka inamzuia mtu hawezi kwenda mahali popote. Kwa hiyo atajitahidi, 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 lakini kuna mipaka tayari imechorwa katika ulimwengu wa kiroho. Na wakina nani? Na watu walioketi panapo malango. Nilifundisha hili somo Kariakoo, na tunaomba kwa ajili ya lile eneo, tunaomba, tukaja kugundua kuna baadhi ya mitaa waamini, yani walokole, watu wanaompenda Kristo wa msalaba, kuna baadhi ya mitaa wakienda kufungua biashara hazitoki. Yani wanajua unataka kufungua biashara, mtaa fulani usifungue, kafungue mtaa fulani. Angalia kilichotokea. Lango la huo mtaa linasema watu fulani wasiuze, watu fulani wauze. Kwa hiyo ukienda wewe ukiweka vitu vyako ukataka kuuza, malango yanakutema, mfumo wa malango unakutema. You are not qualified, haujathibitishwa bado, kwa sababu lango halikutambui. Alo, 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 na kupeleka taratibu taratibu. Angalia kilichotokea. Angalia, wanasema huu si wakati wa kujenga nyumba. Kwa hiyo ni watu ambao wanaamua watu wajenge au wasijenge, watu wafanye maendeleo au wasifanye maendeleo, watu wasome au wasisome, watu waolewe au wasiolewe, waoe au wasioe. Ndio vitu wanavyofanya, kwa sababu wanatunga uovu na kuweka mashauri mabaya. Ukienda mbele anasema mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu mabaya. Wakati wa kujenga si nyumba, mji huu ni sufuria na sisi ni nyama. Ona, wanasema huu mji ni sufuria, yaani mji wote ni sufuria na watu ambao wako ndani ya mji ni nyama. They are speaking about mauti, swala la mauti. Kwa hiyo unaweza ukashangaa kuna kitu ni common kinatokea kwenye eneo, watu wote wanakumbwa na iko kitu. Kuna kitu kinakuwa kinaenda kimfanano mfanano kwenye hilo eneo. Kuna mambo unaweza ukawa unaona yanaenda kimfanano mfanano kwenye eneo, lakini Mungu anachojaribu kukuambia kwamba kuna kitu hakiko sawa panapo malango. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na hapo hapo ndipo unapokuta kuna kazi za mikono ya watu zinakamatwa kutokea hapo. Ndipo unapokuja kugundua kuna kazi za mikono ya watu zinakamatwa kutokea malango. Kwa sababu gani? Kama aliyeketi panapo lango anasema wasiuze, utauzia wapi? Kama aliyeketi panapo malango anasema wasome lakini wasipate ajira, wewe unatafsiri tu ajira hakuna, ajira hakuna, ajira hakuna. Watumishi wa Mungu, hata hivi ninavyozungumza na wewe, kuna listi ya watu inaandikwa wiki ijayo waanze kazi. Hivi ninavyozungumza na wewe. Waga nawaambiaga watu usiseme tu ajira hakuna. Hivi mimi ninavyozungumza na wewe, kuna mtu sasa hivi amekaa kwenye kompyuta anaandika listi ya watu waanze kazi Jumatatu. Halo, niliwaambia ukiijua hii siri, ukiwa kwenye biashara huwezi kuwa mnyonge mnyonge. Ukiwa kwenye kazi huwezi kuwa mnyonge mnyonge. Ukiwa mahali popote huwezi kuwa mnyonge mnyonge, kwa sababu unachotakiwa ni kuondoa walioketi panapo lango, alafu wewe ukae pale.
Kwa hiyo chochote kitakachokuwa kinafanyika hakitafanyika kwa sababu kuna watu wamesema, kitafanyika kwa sababu wewe umeongea. Sijapata watakatifu wa Bwana ambao wananielewa mahali hapa. Unachotakiwa kufanya ni kuwachomoa watu walioketi panapo hilo lango, kumwambia Bwana, kuanzia sasa I'm the boss, I'm the last say, mimi ndo msemaji wa mwisho. Ninachokizungumza mimi acha kikao ya amina na kweli. Nipate watakatifu wa Bwana wampigie Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigeregere. Sasa sikiliza, mimi ninampenda Mungu. Waga nawaambiaga watu, hakuna swali ambalo shetani anaweza akaliweka afu Mungu asiwe na majibu nalo. Tumesema kulikuwa kuna watu 20 na ngapi? Na watano. Na viongozi wao wangapi? Wawili. Yaazania pamoja na Pelatia. Tuone Mungu alifanya nini. Ezekieli hiyo hiyo 11 mstari wa 13. Ezekieli hiyo hiyo 11 mstari wa 13. Oh, I feel something. Ezekieli sura 11 mstari wa 13. Kama umefika nisaidie kusema amen. Ezekieli sura 11 mstari wa 13, maandiko yanasema, ikawa nilipotoa unabii, Pelatia mwana wa Benaya akafa. Ezekieli anasemaje? Nilipotoa unabii, Pelatia mwana wa Benaya akafanyeje? Akafa. Sasa unielewe, viongozi walikuwa wawili, alikuwa Yaazania, alikuwa na Pelatia, lakini Pelatia ndo alikuwa top top. Principle iko hivi, tunampiga mchungaji ili kondoo wafanyeje? Watawanyike. Kwa hiyo Mungu akasema watu hawa 25 mimi si dili nao, na dili na Pelatia. Nikidili na Pelatia hakuna kitakachoendelea katikati ya watu 25. Kuna watu bado hawajanielewa. Nasemaje? Walikuwa na viongozi wawili waliokuwa wanaongoza crew yenye watu 25, Yaazania na Pelatia. Lakini Pelatia ndo alikuwa chief, ndo alikuwa mkuu wa lile kundi la watu 25. Na maandiko yanasemaje? Mungu akamwamuru Ezekieli atoe unabii. Ezekieli alipotoa unabii, Pelatia mwana wa Benaya akafa. Kanuni ni hii, watu wa Mungu. Mungu hakutaka kuua watu wote walioko panapo lango. Mungu aliamua kumchagua kiongozi mkuu. Kwa sababu gani? Ukimpiga mchungaji, mara zote kondoo waga wanafanyaje? Wanatawanyika. Kwa hiyo anayetoa maelekezo nini tufanye panapo lango, akishambuliwa, akiondoka, wafuasi followers hawana nguvu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wanaoangalia movie za kivita wanaweza wakanielewa vizuri sana. Movie za kivita, anayeongoza kundi la upande wa pili akikamatwa kiongozi wao, principle ni hii, wale wafuatiaji wote wana join kwenye kundi lingine la pili ambalo walikuwa wanapambana nalo. Kama umenielewa nipungie mkono hivi juu. Kuna kitu nataka tukakifanya hapa. Nasemaje? Wale ambao wanaangalia movie za kivita watanielewa. Kama huku kuna sterling, alafu na huku kuna adui, alafu kubwa la maadui likishakamatwa, kubwa la maadui likikamatwa, wale wafuasi wa kubwa la maadui wote wanasalenda kwa huyu sterling, ama wanasalenda kwenye upande wa pili wa huku. Kwa sababu gani? Kanuni iko hivi, ukimkamata aliye kiongozi, umewafuata wanaomfuata yule kiongozi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika tafsiri iliyokuwa nyepesi, Mungu alielewa hii kanuni, akasema Pelatia mwana wa Benaya akifa, maana yake hapata kuwepo na mtu mwingine yeyote tena atakayesadiki kwenda kukaa panapo malango ya mji. Kwa hiyo nimesemaje? Nimekuja kukwambia usiku wa leo ni Pelatia lazima afe. Pelatia lazima afe. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana wachache ambao wananielewa jioni ya leo ninapomaliza mahubiri yangu haya. Usiku wa leo na kusema Pelatia lazima afe. Tunao wakina Pelatia kwenye biashara za kwetu ambao kazi yao wamekaa wanasema tusiuze. Tunao Pelatia kwenye makazi ya kwetu ambao kazi zao wamekaa wamesema lisitokee jema kwenye maisha ya kwako, lisitokee jema kwenye kazi za mikono ya kwako. Tunao wakina Pelatia ambao kazi yao kubwa ni kufanya kuhakikisha kazi ya mikono ya kwako isiende mahali popote. Mimi nimesimama jioni ya leo mahali hapa kusema Pelatia lazima afe kwa namna yoyote ile. Pelatia must die.
Must die. Pelatia lazima afe. Kuna wakina Pelatia wamekaa kwenye malango ya biashara za kwetu, ambao kazi yao kubwa ni kuhakikisha tusiuze kwenye biashara. Kazi zao kubwa ni kuhakikisha wanatupa mavyumolete. Kazi yao kubwa ni kuhakikisha kuna vitu vibaya vinaachiliwa katikati ya biashara za kwetu. Lakini usiku wa leo tutasema Pelatia lazima afe katika jina la Yesu Kristo. Sijapata watakatifu wa Bwana ambao wanasema Pelatia lazima afe. Kama upo karibu na jirani yako, mwambie jirani, Pelatia lazima afe, Pelatia lazima afe, Pelatia lazima afe, Pelatia lazima afe. Sijajua kama kuna watu ambao wananielewa usiku wa leo ambao wanasema Pelatia lazima afe. Tunao wakina Pelatia kwenye biashara za kwetu, tunao wakina Pelatia kwenye kazi za kwetu, tunao wakina Pelatia kwenye ndoa za kwetu, tunao wakina Pelatia ambao wanatunga uovu na kutoa mashauri mabaya, tunao wakina Pelatia ambao wanazuia biashara za kwetu zisiende popote, tunao wakina Pelatia ambao wamezuia kazi ya mikono ya kwako isiende popote. Lakini tunalo neno la Bwana ya kwamba Pelatia awaye yoyote lazima afe. Pelatia awaye yoyote lazima afe. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana mahali hapa ambao wanasema Pelatia lazima afe. Na mimi nimekuja kukwambia kwenye Biblia inazungumza habari ya watu 25. Sijui kwenye lango lilokuwepo kuna watu wangapi wamekaa kwenye lango ambalo wewe upo, lakini niko mahali hapa kutamka neno kwa ajili ya kwako ya kwamba Pelatia lazima afe. Ayayayayayaya, sijajua kama bado wako watakatifu wa Bwana ambao wananielewa mahali hapa. Tumekuja kumwambia Bwana Pelatia, Pelatia must die. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Pelatia lazima afe. Pelatia asipokufa uchumi utaendelea kubanwa hivyo hivyo. Isaya anasema mfalme Uzia alipokufa nami nalimuona nani? Bwana. Manake kizuizi cha Isaya kumuona Bwana alikuwa ni mfalme nani? Uzia. Kuna watu hapa kizuizi cha sisi kutokwenda mbele kwenye maeneo yetu ya kiuchumi ni kwa sababu kuna Pelatia yupo na amekaa panapo malango. Na dawa ni moja tu, Pelatia lazima afe. Na sisi hatutaki tumuone yupo kwenye boksi. Hatutaki tumuone yupo kwenye jeneza. Hapana, waga nawaambiaga watu, adui usimwombee kifo. Ukimwombea kifo sio nzuri. Adui muombee aishi miaka mingi ili God akikubless aone kwa macho. Mjanielewa nyinyi watakatifu wa Bwana. Acha adui aishi miaka mingi ili Mungu akiachilia baraka zake approve. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ili vinywa vile vile vilivyotamka mabaya kwa ajili yako vikaseme mambo mema. My God, my Lord. Ili vinywa vile vile ambavyo vilisema hautafika popote, ukifika hapo popote ambapo wao walisema hautafika, waulize hapa ni wapi? Sijapata watakatifu wa Bwana. Na mimi ninampenda Mungu, ninampenda Mungu wa milele. Kwa sababu gani? Mungu ana mtindo wa kutumia vinywa vile vile vilivyotamka laana kwa ajili yako vinatamka baraka. Mungu ana mtindo wa kutumia watu wale wale waliosema hauwezi, wataona tena unaweza tena. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana ambao ninawahubiria usiku wa leo. Watu wale wale waliosema ya kwamba ugonjwa uliokuwa nao utakuua, watu wao wao watashuhudia unaendelea kudunda, unaamka asubuhi na mapema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nikwambie, wale wale waliomzuia Bartimayo, Bartimayo anaita Yesu mwana wa Daudi unirehemu, Yesu mwana wa Daudi. Biblia inasema wakamwambia nyamaza. Yesu akageuka. Yesu alivyogeuka akasema nani ananiita? Watu wakamwambia ni yule muombaji kipofu. Akasema muiteni. Wale wale waliomwambia nyamaza ndo wale waliomwambia jitie moyo kwa maana anakuita. Kani aliyepeleka habari za kifo cha Isaya, amini Hezekia, kitabu cha Isaya sura 38, alikuwa ni nabii Isaya. Alienda akamwambia kiuinjili, hii ndiyo sauti ya Bwana kwa ajili ya kwako. Bwana anasema tengeneza mambo ya nyumba yako kwa sababu utakufa tu. Oh, utakufa, utakufa, tutakuzika, utakufa, utakufa, utakufa. Hezekia akamwambia we hujui, waga tunakataga rufaa. Maandiko yanasema Hezekia akageukia ukutani.
Alivyogeukia ukutani akamwambia Bwana, kumbuka 1 2 3, kumbuka kuna kile kigae nimekinunua pale Mbezi Luis, kumbuka kuna ile sadaka 1 2 3 nilitoa, kumbuka, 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 kumbuka. Maandiko yananiambia neno likamwendea nabii Isaya kumwambia, nenda kamwambie Hezekia nimemwongezea umri wa miaka 15. Kinywa kile kile kilichotamka mauti kwa ajili ya Hezekia, kinywa kile kile Mungu alikitumia kumwambia Hezekia, nimekuongezea miaka 15 zaidi. Na mimi nimekuja kukwambia watu wale wale waliotamka mabaya kwa ajili ya kwako watatamka mema katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana ambao wananielewa asubuhi, amini jioni hii ya leo. Nimekuja kukwambia watu wale wale waliosema hautafika popote, waliosema hautafanya chochote, waliosema hautakwenda mahali popote, watu wao wao watasimama na kushuhudia ukuu wa Bwana kwa ajili ya kwako. Kama watu wako watu wanaoliamini hilo neno wangempigia Bwana Yesu makofi mengi mengi na vigeregere, wangeongeza tena makofi mengi mengi na vigeregere. Na mimi nimekuja kukwambia, acha hii wiki Mungu akatumia vinywa vile vile. Wengine walisema ugonjwa ungekuwa, hautakufa bali utaishi ili uyasimulie matendo makuu ya Bwana. Wengine wakasema utafunga hiyo biashara, lakini tunatamka vinywa vilivyosema utafunga hiyo biashara, hiyo biashara hatutaifunga katika jina la Yesu Kristo. Wengine walisema watoto wako watapotea, hawatafika popote, watoto wako hawatapotea. Vinywa hivyo hivyo vitakuja kukuuliza ulifanya nini watoto wako hawakupotea. Kuna watu walisimama wakasema hautafika popote. Ukifika hapo popote waulize hapa ni wapi, hapa ni wapi, hapa ni wapi? Sijajua kama wako watakatifu wa Bwana wangempigia Bwana Yesu makofi mengi mengi. Na mimi ninakutamkia neema ya Bwana iende pamoja na wewe, uwezo wa Jehova uende pamoja na wewe, nguvu ya Jehova iende pamoja na wewe. Vinywa vile vile vilivyotamka mabaya kwa ajili ya kwako, acha vikatamke mema. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Kaa nimalizie fundisho langu, mtumishi wa Bwana. Namalizia fundisho langu, nielewe. Mungu ana tabia ya kutumia vinywa vile vile vinavyosema mabaya vitamke mema kwa ajili yako. Kwa hiyo akipatikana mtu wa kutamka mabaya kwa ajili ya kwako, mwambie Bwana Yesu, nimeandika tarehe ya leo, nimeiandika na hii siku ya leo, nimeandika na huu mwaka wa leo, kwa sababu ninajua kuna tarehe inakuja na kuna siku inakuja na kuna mwaka unakuja. Maneno haya yaliyotamkwa leo hivi yatabadilishwa na kinywa hiki hiki, yatatamkwa kivingine. Na unajua tunaishi kwenye ulimwengu wa kinafiki sana, eh? Do you know that? Tunaishi kwenye ulimwengu uliojaa unafiki mwingi sana. Kuna watu wanaenda kumwombea mgonjwa, wanafika pale, Baba, oh, tunaachia uponyaji kama ilivyoandikwa, oh, kwa kupigwa kwake Yesu Kristo sisi tumepona. Wanamtemea mpaka mate mgonjwa. Oh Baba, tunaomba kwa ajili ya kwake, tunatamka uzima, tunatamka afya. Imeandikwa kwenye Yeremia, nami nitakurudishia afya. Imeandikwa kwenye Zaburi ya 103, oh, akusamee maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote. Anaomba, anamtemea mpaka mate mgonjwa. Akitoka kwenye mlango wa hospitali unamsikia anasema, yule kesho akiomba maji aki sijui. Kinywa kile kile kilichokuwa kinaomba kinatamka maneno ya Mungu, kinatoka kwenye mlango wa hospitali kinasema, yule akifika kesho, akitoboa kesho, sijui. Tulienda na wanafunzi wa chuo cha Muhimbili na wanafunzi wa chuo cha FM kufanya uinjilisti sehemu moja palikuwa panaitwa Dutwa, Bariadi, karibia na Mwanza. Na tukafika kule kuna zile door to door. Kwa hiyo tukawa tumegawanyika gawanyika. Mimi nilikuwa nimepewa kundi la wanafunzi ambao wengine walikuwa wanasoma Muhimbili, wengine walikuwa wanasoma IFM. Sasa Muhimbili wanasoma masuala ya afya, alafu IFM wanasoma masuala ya fedha. Tukafika tukamkuta mama mmoja anaumwa very serious. Kwa hiyo tukamuombea, amini tukamhubiria, tukamhubiria, tukamhubiria. Na baada ya hapo tukamuombea na tukamwambia mama, Tunakutamkia jioni utakuja kwenye mkutano wa Injili. Hapo tuko wote tunashirikiana kwa pamoja. Tukamaliza tukasema amen. Tupo njiani bwana, tunarudi. Tunaenda kambini. Wale madaktari sasa waliotoka Muhimbili wakaanza kutuambia, yani mnajua tumeomba lakini ule ugonjwa ule mama haponi. Nikageuka. Na nyie unafikiri kaka Mfinanga yule haponi. Kwa nini? Anasema semester hii iliyopita ule ugonjwa ndo tumeusoma. Ule ugonjwa ukifika kwenye ile level uaga mtu arudi nyuma. Sasa kumbuka huyu mtu tumetoka kuomba naye. Tumetamka na maneno ya Mungu yenye nguvu zaidi ya chemistry na biology na mambo ya afya anayozungumza. Alafu tumetoka wanasema yule mtu afanyeje? Apone. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Chochote utakachokisema kwenye ulimi wa kwako acha kikawe katika jina la Yesu Kristo. Lolote utakalolitamka. Zaburi ya 45 sehemu ya pili ya mstari inasema ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi stadi. Maana yake unaweza ukaandika chochote unachokitaka. 18:21 Mithali, mauti na uzima huwa katika uwezo wa kinywa chako. Maana yake lolote unaweza ukalitamka na likatokea. Lakini Pelatia lazima afe kwa gharama zozote. Pelatia lazima afe. Na kesho tunapambana na Pelatia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ilikuahidi nitakutajia prayer point. Andika prayer point ya kwanza, kuombea mikono iliyokuwa na uzito. Prayer point ya kwanza. Nakupa prayer point kesho ili ukija ujue tunaomba nini. Kuombea mikono iliyokuwa na uzito. Hiyo ni prayer point ya kwanza. Prayer point ya pili, kuombea mikono inayozalisha taabu. Kuombea mikono inayozalisha taabu. Hiyo ni prayer point ya pili. Prayer point ya tatu, kuombea mikono inayotapanya vitu. Mikono inayotapanya vitu. Hiyo ni prayer point ya tatu. Lakini prayer point ya nne, tutaombea mikono iliyofungwa panapo malango. Hiki kitu ambacho nimekifundisha leo. Mikono inayofungwa panapo malango. Hiki kitu ambacho nimekifundisha leo. Na prayer point ya mwisho, tutaombea mikono iliyofungwa kwenye ndoto. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mikono iliyo mizito